Hii ndo furaha ambayo yuko nayo Harmonize baada ya kukutana na Spice. Spice ni mmoja kati ya beautiful lady, the beautiful one, anaimba mziki mzuri sana Jamaica. Ni queen wa dance hall, anafanya mziki mkubwa kinoma noma, na kama hukupata nafasi ya kumsikia basi kwa mara ya kwanza umemsikia kwenye ngoma ya Harmonize ambayo Harmonize aliweza kumshirikisha mwaka jana kwenye albamu yake ambayo inaitwa Made for Us. Kuna ngoma kule kama namba 10 hivi. Ile ngoma Harmonize ameweza kumshirikisha Spice, ni bonge la ngoma na ni msanii ambaye anafanya vizuri sana duniani Spice, lakini pia amekuwa nominated kwenye tuzo kubwa sana za Grammy kama msanii ambaye anafanya vizuri kwenye mziki wa dance hall. Sasa Harmonize ameimba ngoma hii na Spice na alikuwa hajapata nafasi ya kushoot video, na kwenye albamu ile ilikuwa ni kazi sana kumpata Spice, na jinsi ambavyo Harmonize amefurahia baada ya kumwona Spice, utagundua kwamba Harmonize yuko excited sana, kaenda kumgongea pale Spice na Spice pia amerespond vizuri sana. Muone Harmonize akizungumza na Spice kwa mara ya kwanza kabisa kabla hujaingia location. Unamuona kabisa Harmonize amefurahia, ni yuko excited sana, wow, hey, na nini vitu kama hiyo. So nafasi ya kipekee kwenye ngoma ya Harmonize na Spice, Spice anasema my partner ni my best friend, na kitu ambacho ufahamu ni kwamba tulikutana Nairobi na hatukuwahi kusoma pamoja. Hakuwa mpenzi wangu wa shule, lakini tumekutana Nairobi na tulipokutana naye akaniambia kwamba tunaweza tukapata picha. Na mimi ikawa ni vipi kwamba nimkazie mtoto wakati mtoto kasimama, na kanipitisha boda zote za Mombasa, Tanga na Dar es Salaam. Na Harmonize anasema kwenye hii ngoma kwamba she know better me, yani she know me better than anyone. Sasa Harmonize kwenye hii ngoma Spice jinsi alivyotembea Diana imekuwa poa sana. Yani kuna namna ukimsikiliza pale utagundua kwamba huyu ndio kweli queen wa dance hall. Ni bonge la ngoma, linasikilizika vizuri, ukipata nafasi ya kusikiliza itakuwa poa sana. Ni ngoma ambayo ilipata na views zaidi ya 440,000 kwenye YouTube channel ya kwake Harmonize, na inaitwa Miss Bantu. Ni jina zuri la ngoma by the way. So Harmonize kaingia location na Spice Diana na sasa hivi wanashoot video, na kama unavyoona hizo ndo behind the scene. Unamuona Spice Diana yeye, unamuona jinsi alivyoumbika, mashallah. Sasa kwenye hizi video ambazo Harmonize ameweza kushare, kuna watu wamecomment vingi sana. Nimekuta comment nyingi, kuna watu wanasema Harmonize anapenda makalio, yani Harmonize wanahisi, kuna watu wanahisi kwamba yule ni mpenzi wake, lakini Mbasha anasema inaleta raha sana kama Yanga vile. Harmonize nakubali sana huyo, akasema miaka yote huwa unafanya poa sana, ila mwaka huu unyama umezidi sana, unafanya poa kuliko kawaida. Huyu Miss Bantu Doll akasema hivi, you look good Spice. Sawa. Precious Stella akasema dada baya. Bana. Sawa, huyu anaitwa Cute akasema anapenda makalio Harmonize. Sawa. Kitakachokutenganisha na makalio sio kifo tena, ni ukimwi. Ukishalala kitandani uyawezi tena. Huyu jamani, mashabiki wameona wa mchana ya Harmonize wakihisi kwamba ni mwanamke wake. Yaani wewe jamaa huwa unatuwakilisha vizuri.
Ni vile tu watu hawana heshima na wewe ndugu yangu bwana. Sawa mama, unapenda makalio we mtoto, sawa. Huyu pia akasema my first, yani unapopenda huyo dada Spice, yani unapompenda huyo dada Queen of Dance Hall hapo Harmonize, umenifurahisha. Najua kuna bonge la nyimbo linakuja. DJ 7 kwani unasemaje? By the way, ni wanashoot video yao mpya, video yao ambayo ishatoka tayari, lakini kwa sababu kupata nafasi ya kuisikiliza sana, kwa sababu ilikuwa ni audio tu kwenye album yake, nafikiri sasa hivi akitoa video mtapata kuisikiliza sana na kwa uzuri zaidi. Harmonize ameingia location na wako Miami. Harmonize anatumia nafasi nzuri sana alionayo huko US kuendelea kutengeneza video kali, na Spice pia ameshare kupitia Insta story yake. Nimependa vile amefurahia kuona Harmonize Miami. Harmonize endelea kushoot video bana. So nini kwa Harmonize cha kumwambia sasa hivi? Tu comment yako kwenye comment section. Back to you next time. Sisi ndio wale ambao sio wepesi, tunakupa kwa wakati. Asi, bye bye.